Mtazamaji wa TMT Official TV, na kukaribisha mara nyingine tena kufuatilia kipindi chetu cha siku ya leo ambako tutakwenda kuongelea mambo mengi na tutakuwa naye Adorateur Dedieu Kipuyu ambao atakwenda kufunguka mengi katika channel yetu ya TMT Official TV. Nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, mimi nite Antoine Malashi. Basi nakukaribisha kuweza kuelewa vya kutosha ndani ya kipindi cha siku ya leo. Karibu. Mtazamaji wa TMT Official TV, na kukaribisha mara nyingine tena. Kama kawaida, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, mbele ya kamera ni Antoine Malashi. Tupo pande zetu tena na kwa ajili ya kuweza kukuletea mapya kila siku, na kwa siku ya leo pia nitakuletea mapya ambao unaweza kusema ni mapya ya Injili. Kumbuka kwamba tarehe 30 kuna kitu kizito kinakwenda kuandaliwa, na sio tarehe 30 ya mwezi mwingine, ni mwezi wa sita. Labda niweze kukaribishia mwaliko wangu ambao tutakuwa naye kwa siku ya leo, ambaye atakwenda kujitambulisha jina lake, kazi yake, na pia tutakwenda kufahamu mengi kupitia jamaa huyu. Bwana, mambo vipi?
Mambo shwari kabisa.
Labda jina lako tafadhali.
Jina langu naitwa Dedieu Kipuyu, niko mwimbaji wa kanisa la Betsaida.
Yeah. Na labda tumekuona na gita hapa, inamaanisha nini?
Gita ina maisha inahakikisha kama mimi mwimbaji.
Ni ya kwako, ni ya kanisa?
Hii sio ya kwangu, bali ni ya rafiki yangu.
Yeah.
Ndio ameniachia tu muda mchache tu hapa hivi nifanye repetition.
Na kwa nini sasa ukuja na ya kanisa bana, au kununua ya kwako mwenyewe?
Ya kwangu mwenyewe ikingaliki vigumu, ikingaliki vigumu, na ya kanisa ni ya kanisa, sio tosho kanisa na ileta kunyumba.
Yeah. Na labda unakuwa ni mwinjilisti wa kanisa gani tena vile?
Kanisa Eglise Pentecôtiste Betsaida la Umu Baraka.
Ya, unajihusisha na nini zaidi mule?
Mule najuisha na kuimba. Mimi kiongozi wa kwaya.
Unakuwa ni kiongozi wa kwaya pale.
Ndio.
Na labda tungestahili kufahamu maisha yako kidogo, yani historia yako fupi ya maisha yako na mpaka vile ulivyokuja kujiingiza katika maisha ya uimbaji kwaya.
Maisha yangu kwa ufupi, mimi nililelewa katika neno la Mungu.
Yeah.
Wazazi wangu walinituma sana kwenye kazi ya Mungu mpaka hivi nafikia hapa hivi nakuwa mwimbaji kupitia wazazi wangu.
Na labda uzaliwa mwaka gani, wapi, mambo kama nayo.
Mimi nilizaliwa tarehe 2002. 2002 ndio nilizaliwa. Mimi niko mtu wa Kalemi. Ndio Kalemi, ndio niko mtu wa Kalemi kule. Mena nilikuya huku nilikuwa kufuata dada yangu yuko huko.
Na labda nani aliweza kukupatia idea ya kuweza kujiunga ndani ya mambo ya kanisa?
Idea njo ile nilisema depuis mwanzo kama wazazi wangu mimi ni pastori naye kwenye kanisa, sipokuwa ndio walianza kunipuse pour nifaje na mimi nikuwe mwimbaji mpaka hivi nafikia mwa kiwango.
Labda pia tungehitaji kufahamu maisha yako ya kwaya. Sasa hivi una miaka mingapi na unaimba kwaya?
Ndani ya kwaya na miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Ukiangalia miaka yako ya kuzaliwa sasa hivi.
Kuangalia miaka yangu kuzaliwa
Yeah.
marefu sana.
Sasa tunaweza kusema kwamba mimi nina miaka hivi 20, 25, 30, mambo kama nayo.
Mimi na miaka 21.
21. Yaani una miaka 21.
21.
Yaani hivi tukija kutoa miaka 5 na baki kama miaka 14 hivi ambao ulikuwa bado hujaanza kushiriki mambo ya kwaya.
Ndio.
Sasa labda mambo haya ya kwaya yana pia unaona kwamba ana faida au je?
Mambo ya kwaya yana faida, faida iko.
Yeah.
Mena faida hatutaipata hapa, tutaipata kumbele kwani tuko naenda.
Labda faida ni zipi za kuweza kudate na wanawake ndani ya kwaya uje?
Hapana, sio kudate na wanawake. Faida ya kwanza, mimi naimba kwa juu watu waokoke.
Yeah.
Faida yangu sasa mimi binafsi nitanipatia maisha mazuri hapo baadaye. Na faida ya tatu nione ufalme wa mbingu.
Yaani ni kama una lengo tatu bwana katika kazi ya Mungu unayotumika.
Ndio.
Na kwa nini usiwe tu na lengo moja kwamba unataka kumuona Mungu au unataka kuishi maisha mazuri kupitia pesa au mambo kama nayo?
Ndio. Nakumbuka Biblia inasema kipindi Petro alienda kumuuliza Yesu, sasa tunakufuatafuata we, tutapata we kuweye kunini?
Yeah.
Akasema utapata mia hapa chini na juu mbinguni. Maana ya hapa kwanza juu tutaipata na ile kule tu ni yetu tu tutaipata nayo.
Bwana mtazamaji wa TMT Official TV, tuko na bwana mkubwa hapa ambaye anakwenda kufunguka mengi kuhusiana na maisha yake na namna alivyokuja kujiingiza katika maisha ya Ukristo. Basi endelea tu kuwa nami uweze kuelewa vya kutosha, lakini kwanza kabisa usikose kusubscribe, kulike na kucomment kazi zetu. Bwana, hivi tukiangalia sasa hivi pale kwenye kanisa la Betsaida ameshawahi kuandaa tamasha ngapi?
Pale ukanisa Betsaida sianda hata tamasha, njoo yangu ya kwanza
Na hivi unaandaa sasa itakuwa tarehe ngapi hivi?
itakuwa le 30 mwezi wa 6 2024 itakuwa.
Yeah. Hivi tukiangalia tarehe hiyo 30, watu watajiuliza kweli tamasha hiyo itakuwepo au je?
Pale itakuwa kabisa, imeshahakikishwa kama itakuwa.
Kabla ya kuendelea na mambo hayo, tungehitaji uweze kuwapatia watu kionjo kidogo namna unavyopigaga gwita yako hii.
Ndio vile petit problème.
Yeah. Na ikiwezekana hata na nyimbo kidogo tu.
Tunaanza sasa. Maisha haya inapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, tetezi wangu hey, wai. Maisha haya yanapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu hey, ukaribu nami, tetezi wangu oh, you hai.
Unasema kwamba maisha haya mambo kama na hayo, labda hiyo ni burudani ambayo umeshawahi kuimba au ndo umeandaa tu kichwani mwako?
Hii sio yangu, sio ya kwangu, bali ni ya watu wenyewe waliotutangulia, waliotangulia kimuziki, ndio nimeimba vile.
Yeah. Yeah. Lakini tukija kuangalia we bado tunaweza kusema kijana ambaye tunaweza kusema ni mdogo sana ukiangalia maisha haya ya kidini, labda kipi kiliweza kusukuma wewe tena kuambatana na mambo haya? Kwa nini usiaache uambatane na mambo mengine?
Okay, nikirudia tena nyuma kwa maisha nyuma, inasema sasa nilianza kaingia mkanisa, wazazi wangu bajisiparaka na mie, mimi nikaingia mambo ya kidunia. Nikaanza imba ya kidunia, nikaanza imba ya kidunia. Kukatokea ndugu moya, ule ndugu neno la Mungu ikamkujia akaniambia sema Mungu anasema murudilie Mungu, acha kufanya hivi, ukifanya hivi utakufa. Mimi nikapuzia bile. Kukatoka tena wa pili, wa tatu, wa nne. Na mimi nikafikia nikasema hapana, hii bitu iko sasa vya kweli. Na ukiangalia vya Mungu binakuwa vya kweli kabisa. Kuchanga tena na wazazi wangu sawa wanakuja sasa wakaniambia hapana, wewe hautafanya hivi, before ufanye hivi. Na mimi nikasikia wazazi wangu wasema mwenyewe sikiaki wazazi yake ni mpumbafu.
Labda atafunzwa na dunia.
Ndio na mimi nikasikia wazazi wangu kama niende katika mambo ya Mungu.
Sasa ukiangalia wakati huu, je, unaona kwamba utamuona Mungu kweli au utapata ufalme wa mbinguni?
Wakati mimi nitapata ufalme mbinguni kabisa.
Na hapo awali ulipokuwa ukiimba hizo nyimbo zako za dunia, unaweza ukakumbuka nyimbo moja ambayo uliwahi kuimba?
Ndio.
Inakwenda kwa jina gani?
I'm sorry.
I'm sorry.
Yes.
Ulimwimbia nani? Maulana au wanawake?
Ile nyimbo ni ya wanawake ndio niliimbia vile.
Tukiangalia wakati za nyuma na mpaka hivi, kuna nyimbo yako gani ambao unatamani uweze kuimba katika mfumo wa kimungu? Nyimbo yako ambayo uliimba wakati za kidunia hapo.
Hakuna hata moja.
Hakuna hata moja. Hakuna hata moja ambayo unapanga kuiweka katika mfumo huu wa kidunia wa kuweza kumwabudu Mungu.
Hapana.
Kwa nini sasa?
Sina navyo tena inspiration navyo.
Na wengine huwa wanasema kwamba ijapokuwa kwamba ni kazi ambazo nitumikia walimwengu, lakini ukija kuangalia kazi hizi ambazo nimejiingiza ndani ama kazi za Mungu, inabidi hata nichukue hata kazi moja tu kwa kuwamaanishia watu kwamba nimeokoka. Sasa upande wako unasema kwamba mimi siwezi nikachukua tena kazi yangu za nyuma au hususan za kimapenzi nizibadilishe katika mfumo wa Mungu.
Pale vile itakuwa vigumu.
Paske mimbo yote ile ya kidunia nishafutaka yote munini
Yeah. Katika akaunti yako?
mu telefone yangu. Hapo awali sikuwaka na account. Mena kwa sasa hapa nimeanza gospel, ndio nimeshakuwa na account.
Yeah. Na labda inakwenda kwa jina gani akaunti yako? Ni account YouTube, Facebook au je?
YouTube.
Account YouTube. Ukiangalia inakwenda kwa jina gani watu wakitaka kupata kazi zako?
Adorateur Albert Dedieu Kipuyu. Maana ukiandika vile YouTube, TikTok, Instagram unanipata.
Na pia tukiangalia ni faida gani ambazo unazipata
Faida
sana katika kazi yako ya gospel hii? Inalipia au je?
sitasema bongo kwa sasa haijalipa. Paske ni juhudi yangu, niko naenda na nasongesha kitu mbele. Wanasemaka kama kabla mtu ayakuya kukuunga mkono, ifo kwanza aone kwa kazi yako yenyewe ambayo umefanya. Njoo na mimi kingali najituma, bado siyapata mtu akunijongeza mbele.
Pia ukiangalia katika kanisa lenu la Bethsaida, Pastor Freddy anakuwa anawakubali 5 kwa 5 au je?
Pastor Freddy anatukubali kabisa.
Waimbaji wenzako pia namna unavyoona wanatenda kazi, wanatumika vizuri au wanakuwa ni katika ile hali ya kuweza kusukumwa sukumwa tu?
Hapana, wote wanatenda kazi vizuri, hakuna ambaye tunamsukuma. Paske anajua kama ni kazi yetu tunatumika, ni kazi ya Mungu.
Na labda sasa tuweze kuongelea swala la show ambao mmeiandaa nyinyi. Hii ambayo mmeandaa kwa siku chache hapa hivi, takriban siku zinaweza kuwa takriban siku ngapi hapa zimesalia tuweze kufikia show hiyo au matamasha hiyo. Inakwenda kwa jina gani show hiyo?
Hiyo show inakwenda kwa jina Yupo.
Yupo. Nani wewe, mimi au je?
Mungu.
Yeah. Na pia tuweze kuongelea show nyingine ambayo imekwenda kwa jina la ambayo itakwenda kumpokea Joshua Promise ambayo itakwenda kufanyika hapa tarehe 15, tarehe 16 mradhi. Na show hiyo inasemekana kwamba kanisa la Bethsaida pia mtakuwepo. Sasa tujue kwamba mtajigawa vipi. Tarehe 30 show yako wewe katika kanisa lako la Bethsaida. Tarehe 16 ya mwezi huu wa 6 pia kuna show ambayo itakwenda kufanyika hapo kwenye Stade Maendeleo. Umejipanga vipi?
Hapo hivyo tunajipanga kabisa kiuhakika.
Yeah.
Juu ya nini kama banakuletea invitation banasema kama na wewe uko wa muhimu.
Yeah.
Si tuko najiprepare ni byote biwili. Byote biwili ndio tunafanya bio preparation, tutaanza bya Joshua, tunafanya kazi ya Mungu, kisha na sisi tunafanya saa yetu.
Yeah. Yeah. Na tukiangalia ile ya Joshua mmejipanga vizuri mnavyosema. Tukirudi kwenye ile show yako, labda kiingilio itakuwa ni ngapi hivi?
Kingine itakuwa tu ni 1000 francs.
Milfa. Labda mtakuwa pia kwenye kiwanja gani au stade gani?
Itakuwa tu paka mule mule mkanisa yetu ya Bethsaida.
Katika kanisa ya Bethsaida.
Ndio.
Na watakaolipia ni wale watakaokuja nje au na pia watu wainjilisti wa kanisa la Bethsaida?
Wote watalipa.
Kutoa watu wangapi kwanza?
Kutoa watu wangapi?
Ya, sababu ukiangalia kuna watu wamesema kwamba wote watalipa watakaoingia katika show hii. Lakini tukiangalia nyuma ya watu kama wawili au kibinafsi, kwanza wewe tuna kundi lako ambalo pia mtaperform mule, mtafanya performance yenu mule.
Ndio.
Yaani unasema kwamba labda kutoa watu 10, watu 5, kisha wengine wote watalipia au je?
Makutoa tu sisi na Pastor Freddy na wazee wa kanisa, na wote watalipia.
Yeah. Yeah. Watangazaji habari pia watalipia.
Hawatangazaji hapana.
Yeah. Na labda tuongelee swala la mwaliko, mmewaalika watu gani kwenye show yenu?
Kwenye show yetu tumealika artiste François, artiste Rehema, artiste Jackie, artiste Diem na Sere Esther wa Baraka Talent.
Yeah. Yeah. Asante sana, tuko na bwana mkubwa kutoka kwenye kanisa la Bethsaida. Mpenzi mtazamaji, ni TMT Official TV. Mimi ni Tantan Malashi Santiago, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Hivi tukiangalia ujumbe wako basi wa mwisho kwa mashabiki wote ambao wanaendelea kufuatilia kazi za Bethsaida na wale ambao bado hawajawahi kuzifuatilia, una ujumbe upi kwa ajili yao?
Wale ambao wanafuatilia, mimi nawaambia na ujumbe tu mmoja tu ya kusema wakuye wajionee. Paske huyu Mungu tunamwombaka njo anafanya miracle.
Yeah.
Kama na maprobleme fulani hivi, kama alikuwa na bifungo fulani hivi, sasa tu ataingia tu mule anasikia ile atmosphere itamfungua deja, parce que Biblia anasema Mungu anaketi katika sifa na maabudu.
Yeah.
Na pale tutaenda tusifu na tuabudu. Maana sasa tuko na sifu na kuabudu, ni Mungu atatoka kule anakuya paka pale penye tuko naabudia. Ndio nilipenda niwaambie kama wakaribie kabisa, wakuje tuungane mkono, nguvu yao njo yangu mimi, kuendelea kwangu njo kuya kwabo. Ndio, na wale wenye hawafati, mimi nawataka nao wafate poke nao tuungane ile siku.
Na labda watu watajiuliza wewe ni mtu wa aina gani
Mimi kitabia ni mtu mzuri, mtu mzuri sana, sina tabia mbovu, niko na tabia za kabisa za kunyoka kama Mkristo.
kitabia ya Ungeweza kurudilia tena jina lako, mashabiki na watazamaji wetu wa muda huu waweze kukutambua mara nyingine tena.
Kwa jina naitwa Adorateur de Dieu Kipuyu.
Adorateur de Dieu Kipuyu.
Ndio.
Na labda Adorateur de Dieu Kipuyu, kumbusha tena account YouTube yako inakwenda kwa jina gani, watu waweze kukutafuta na kufollow kazi zako.
Kwenye account ya YouTube na unaandika tu Adorateur Albert de Dieu Kipuyu.
Asante sana mtazamaji wa TMT Official TV. Tuko naye Adorateur de Dieu Kipuyu ambaye anakuambia ukitaka kupata kazi zake anakuambia andika Adorateur de Dieu Albert Kipuyu, naanza mambo kama nayo utakwenda kupata kazi zake, na pia usikose kufollow kazi zake, kucomment itakuwa sana na kulike iwe sana. Pia TMT Official TV uendelee kuifollow, kusubscribe, pia kulike, na kwa wale watu ambao bado kujiabone wanashauriwa kuweza kuongeza ima kujiongeza katika channel yetu. Na mpenzi mtazamaji wa TMT Official TV, ni kujuze kwamba tukamate ujumbe wa mwisho kwa bwana mkubwa hapa na tuweze kufunga kipindi chetu cha siku ya leo. Kipindi chetu cha siku ya leo, watu pia wangehitaji kufahamu neno moja kutoka kwako la mwisho basi.
Neno moja ambayo inatoka kwangu ya mwisho inasema tu hivi, wasikose siku ya le 30 mwezi wa 6 musaa ya 14h30, basikose kabisa.
Asante sana, tunakushukuru kwa muda wako.
Na mimi pia namshukuru kwa muda wenu.
Mpenzi mtazamaji wa TMT Official TV, tulikuwa naye Adorateur de Dieu Kipuyu ambaye alikwenda kufunguka mengi kuhusiana na maisha yake ya mziki, vile alivyoachana na mambo ya kidunia akaja kujiingiza mpaka kwenye mambo ya Mungu na kuwa akimsalia Mungu. Pia naona tamani kuwa hivyo, basi ambatana nasi uweze kufuatilia kazi zetu kila mara, na pia usikose kusambaza kazi zetu, ku like na ku comment. Nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, mimi Anton Malashi. Chao.